Ai, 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 ai. Nini sasa eh? Haki nani aliniambia niibe kondoo ya hawa Waluya?
Buda. Kwani hizi vitu kwa serious hivyo? Yaani ule si atakufa juu ya kucheka.
Mimi nakuambia kama kuna upuzi sitawahi fanya kwa maisha yangu ni kurudi huku.
Eh? Eh. Mm.
Unajua mimi hizi stories za uchawi mimi huzisikia tu, sijaijua ati ni real, sijaiziona live.
Eh. Unajua uganga iko tena uchawi ziko. Zina exist kabisa. Ile kitu imenishangaza ni ati kwamba zinaweza kuwa instant hivyo.
Na ni nini hiyo unatafuta na bidii hivyo?
Ngoja.
Zile chewing gum zako za weed
Hizo.
Na venye yako kasichana kaliko kanazitafuna kama chewing gum.
Oi, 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 oi. Huyo basi zitashuka August next year.
Nini wamekupea?
Abaluya, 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 wekholera luya Abaluya, bosi Abaluya khubole khulimbeli, khunyoli kimbeli wele aba.
Kenangizia nunu mbula muda muloliku mpaka nyoleke genyeka alombwe.
Lazima. Na akipatikana naomba munipatie tu dakika 2 nitili na hiyo nyang'au. Eh? Lazima analola imbuku yalola mukibwoni. Kumbafu sana ya mtu. Pumbafu.
Guga, umeangalia kila mahali kabisa kabisa, kwa sababu mimi siwezi taka ila laana inipate yake.
kabisa
Dhibaatadana isdhex keenaa iigu daran. Wallahi kesho naenda home.
Guga, kunaweza kuwa na uwezekano.
We, ulia nani? Kazi kairetu. Ulia nini? We, nisaidieni tafadhali. Hapana. Watu wa Mudugu aki. Tafadhalini, tafadhalini aki. Andũ a Mudugu tafadhalini. Wazee, mimi nakubali niliiba kondoo yenu. Nakubali nimedharau hii ushawi yenu. Tafadhalini, fanyeni hii matapiko yenyu. Mimi nataka kuenda nyumbani. Hii mambo imetosha.
Kwani mmesahau ni nini inafanyika kwa hii boma? Mmesahau hii boma iko na laana. Mnalala tu. Mnatoa wapi usingizi? Mnatoa wapi usingizi ya kulala? Ilhali mtu ambaye tumezika pale sio wetu. Ama ni wetu. Nyinyi ni Wakeni. Nyinyi ni Wakeni hapa na wauliza nyinyi ni Wakeni. Ni nani tumezika pale? Ni Isianunu. Si tumezika mwili ya wenyewe. Sikizeni. Kuanzia saa hii ni Operation Isianunu apatikane. Parade dismiss. Na wewe hiyo manunguniko ndio sitaki kusikia. Ni bwanako amelala pale. Bwanako ndio amelala pale. Toka twende katafute mzee wako. Wacha kunimulamua, unanimulamua nini? Super Trump. Toka tukatafute Isianunu ama urudi kwenyu. Mnakaa tu. Hakuna kazi nyingine mnajua. Mumekaa.
We, si uharakishe twende bwana. Ni nini?
Ni nini wewe? Kwani siwezi kojoa hata? Huyu msee hata akwe Rambo sasa haiwezi tufikia. In fact kama siko wrong sasa tuko karibu kuingia Uganda.
Mimi nitapumzika nikifika hiyo Uganda. Na mimi najua hata huko Uganda anaweza tupata. Shit. Shit.
Sitawapata, si ndio? Sitawapata. Wewe. Wewe enda chini, piga magoti. Piga magoti. Sema mbele ya mwisho. Oh, usikii? Wewe safiri salama.
Ni nini?
Huyo msee nikaa atatupata. Hakuna vile naweza kuwa nimeota na mtu mara nne.
Eti nafaa ujiulize maswali mingi juu yako sasa imezidi. Si wote hata na Awinja. Yaani unaota na ndumi mzima usiku mara nne usiku moja. Okay, this time round nimetoroka ama nimekusave?
Umetoroka.
Kuwa hata mcreative for once, kuwa tu mcreative kwa hizi ndoto zako.
Sijui ni nini, lakini naifeel. Huyu jamaa ni kama huyu jamaa ni kama
Buda hapana bwana, hapana. Kwani kwa ndoto yako ndio tukukojoa?
Makosa imefanyika.
Sasa bana vitu ndakumwena kukonane kukwagwa mu mataba kwizukana ko tumukuzi utabu wetu ma ripoti makuba gatuliwa chifu alabulu aje benyi kushira mochari benyi kuja kutako mbarabara zira nitari kirindwa kila nako kekolendi koleka ni cyaramire abe
Kwa roho za mrombo gusingiri
bala bateza.
Aduri. Aduri, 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 aduri. Hata wazee, mimi nimekuja mbele yenu, nimenyenyekea, naomba msamaha. Wazee, naomba kwa hisani yenu munisamehe, sio kupenda kwangu. Nilikuwa nataka tu pesa kidogo, ndio kwa maana nikachukua kondoo yenu nikaenda kuuza. Kusema ukweli, nilikuwa nahitaji tu pesa kidogo. Wazee, tafadhalini fanyeni ile matapiko yenu kwa sababu ile maneno nimejionea hapa, mimi naona mfanye hiyo matapiko yenu saa hii juu zile vituko. Habari zenyu wakubwa.
Ama twende Sudan.
Sikiza wewe marehemu, shida si mahali pa kwenda, shida ni pesa. Huko Sudan tutafika aje? Ama tunaweza ongelesha kina Musa.
Hawezi tusaidia. Au kwanza atatupeana kwa Spider na Dimore.
Oh, sasa tufanye nini? Tutafanya
Itabidi tumetembea mpaka UG. Tudandie malori nini nini? Tujipate kwa boda, tujue vile tutaingia upande ingine.
Sababu ni rahisi hivyo. Tuna need pesa bwana, tuna need do. Unafikiria hapa ni majuu penye tutaenda tukiombaomba maraid?
Si utume zile SMS zako za rent ama ile ya mtoia mwana nyoka. Hatuwezi kosa mafala.
Natuma na nini? Natuma na simu gani? Ama nitumie smoke signals?
Hatuna pesa, hatuna simu, hatuna kitu, hatuna chakula, hatuna kitu. Hata ile mali nilikuwa. Vita nilikuwa napigwa lakini si kwa mbaya hivi.
Lai, tuambiane tu kweli ndugu yangu, tuambiane ukweli. Sijui ulirudi kufanya nini. Sijui ni nini ilikurudisha, sababu kama hata haungefufuka kina Dimore bado hawangetupata. Ningepata tu vile naweza kusanyia Awinja zile mchango za matanga. Lakini noma sana, noma ile yenye nilikuwa naotea ni ile pesa ya life insurance. Hapo naye ningeponea. Unajua jana bana, Kabla jana ukuje nilikuwa nishaongea na kina JJ.
Insurance. Oya oya. Umetaja insurance? Insurance ilifanya nini?
Si life insurance yako. Ismahana alikuwa pate 20 million na mimi nilikuwa nategea tu hii kitu ivane. Ningemsanya.
20 million. Alikuwa patiaje 20 million?
Una imagine vile umeparara hivyo ndugu yangu. Wewe maskini hohe hahe. Wewe huwezi kuwa hata worth 500,000 lakini saa hii udedi hapa. Yaani saa hii ukufa hapa unakuwa mazee worth 20 million, 20. Hiyo. Lakini tuambiane tu kweli. Tuambiane tu kweli ndugu yangu. Hata we mwenyewe uoni ingekuwa tu vizuri kama umededi.
Wewe.
Tulia. Siwezi kugonga na kiti.
Siwezi kuwa surprised. Lakini kuulize, alikuwa patiaje hiyo 20 million na sina insurance cover?
We. Kwani huku uko na life insurance?
Bro, natoa wapi insurance hiyo pesa yote? Na ningekuwa nayo ukose kujua.
Oh.
Alikuwa anajua nini anafanya.
Kiaje?
Hey, mchezo wa town. Ah, Ismahani mnoma.
Sasa mimi mkubwa mmenishikia nini? Mimi hata si wa huku wewe, simwambie mimi si wa huku. Mimi nimetoka Kirinyaga Kibebe kwa kina nani?
Nyamaza.
Wewe madhani. Sasa wewe wamekuulizia nini?
Twende.
Niko karibu kusema nimefika mwisho, lakini sitaki kusema nimefika mwisho. Yaani huyu Izianunu nimemtafuta kila mahali. Hakuna mahali sijatafuta huyu Izianunu.
Nene, huyu ndiye alisaidia kuchukua mwili kutoka huko Nairobi huyu.
Ismahan. Na ndio alikuwa anashindwa udem amenikubaliaje hivyo na si ati haikuwa ina make sense. Kumbe nilikuwa investment.
Mimi ukiniuliza hii investment si mbaya. Juu na juu hiyo ndio ilikuwa inafanya kwame na wewe. Abaki huku na wewe. Na kama ungekufa kwa hiyo moto, obvious alikuwa na plani yake.
Ismahan. Unajua kuna siku nimepata na budake waki enye nilikuwa fala. Walikuwa wamenipangia.
Kwani unafikiria alikuwa anakaa huku Mdungu sababu ya mapenzi? Hakuna. Huyo alikuwa huku akikimbizana na death certificate yako ndiye apate hizo do.
Si ujifanya wajanja na kuna watu wajanja kutushinda.
We.
Lakini mbona hatujaifanya hii biz? Situpige hii biz.
Ya insurance.
Kama Ismahan aliweza, si tutashindwa? Inamaanisha leta kitu nikasainka sijui, alafu akalipia hiyo cover. So ni tunatafuta target, tunamchukulia cover, alafu tunamalizana, tunajua vile hiyo ganji itakuja. Inaweza iwezi.
Si idea mbaya. Lakini shida ni moja. Huyo ni nani tunachukulia cover? Na uko na mtu yote mwenye uko kwa insurance mwenye unajua?
Pukula post hapo kabla tuchaendelea. Mnafikiria sijawasikia vile mmekuwa mkinisengenya huko nje ati oh, Awinja ako na kabiashara katoko na ameenda mpaka akaifungulia website. Wewe hiyo kinyongo itaisha. Wacha niwakumbushe kuhusu Odoo. Odoo ni software ambayo iko na applications tofauti tofauti ya kumanage biashara yako. Iko na kitu inaitwa Website Builder App. Hiyo app inakufungulia website in minutes, yani madakika tu kidogo. Alafu pia your first app on Odoo it's free for life. Just imagine, yani unaenda pale unajifungulia website yako free of charge na inakupatia hosting na support.
All you have to do is drag and drop blocks to add content. Then you can customize each block by adding images, text, or even videos.
Very simple. Thank me later.
Link iko kwa description, ibonyeze ujenge biashara yako.
Ingia, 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 ingia. Pata. Pata. Ingia.
Wacha kunisukuma bwana.
Unanisukumia nini? Yako kusumbua watu hapa.
Kwenda! Kwenda huko. Kama uko na nguvu surudi hapa ndani uone.
What have I done sasa? Wallahi billahi, this is unfair.
Wallahi billahi, this is very fair. Sasa ndugu yangu kufufuka ni makosa. Ndugu yangu kufufuka ni makosa. Aya, ni sawa. Mimi na Super Trump ndio tulienda tukaiba mwili. Hey, na huyu Yahe Mogadishu mlimshikia nini? Oh, nyinyi ni kama mjui baba yake ni nani bwana. Hebu waambie baba yako amefuta watu wangapi kwa serikali? Waambie. Mimi nawaambia leo jioni ikifika na mjatuachilia, mnafutwa kazi kila mtu uniform kando, uniform kando, uniform kando. Mnafikiria tuwachui si ndio? Kama ni hongo yangu hamupati ng'o. Fanyeni ile kitu mtafanya. Mfanye ile kitu mtafanya bwana. Na nyinyi, yaani mmekaa tu hapo. Si mwamke mnisaidie kudeal na hao watu.
Ile mambo mimi nimeonyeshwa na hawa mabaruya imenitosha. Sitaki.
I can't wait to get out of here. Never have I ever thought I'd be arrested in my life.
Never have I ever, never have I. Sasa mnataka tufanye nini? Tufanye nini? Ah, bwana. Nyinyi polisi wa chief tunawachua. Tunawachua, mnajionanga muko na nguvu. Ah, muna kitu. Endeni mkashika huko waizi wa kuku na watu wanakunywa chang'aa.
Ni bana wewe.
Wacha tuwaambie ukweli.
Wacha.
Oh, okay. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Oh, so tuseme for example, asking for a friend, eh? Tuseme tuchukue hiyo life insurance leo, alafu huyo mtu akufe next week. For example, tutapata hiyo pesa.
As long as wewe ndio next of kin na kila kitu ina check out juu of course lazima tufanye investigation. Pesa yako utapata.
Ah, sawa sawa. Oh, that's nice. So tuseme labda ni beshte yangu anataka kuitumia ni kama kupiga biz.
Shak, wacha kushinda ukizunguka round point moja. Ongea usikike. Mi nitakupanga, unasemaje?
Si eti ni mimi nataka. Ni mtu hata nilikuwa tunaulizia, si eti ni mimi.
Hii biashara nimeipiga mara mingi sana. Niambie ni polisi gani unataka kuchukua, how soon unataka huyo mtu adedi na mimi unanijenga how much. Tumalize hii biashara. Sikiza, na pia sio lazima mtu akufe by the way. Tunaweza wapiga kipindi, huyo mtu apotee. Tufanye mazishi ya iko, tucheze na documents na pesa ingie. Juzi juzi tu hata si kitambo tumecheza hivyo huko Machakos.
Oh. Ah, nice, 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 nice. Na so niulize.
Cheki uko pande gani? Kuna vitu sio za kuongea kwa simu. Na kwanza niko kwa ofisi by the way. Niambie mahali nitakupata. Bado uko Maira Daima?
Afande please. Mahali niko ni mahali hata huwezi kawa.
Hakuna mahali siwezi fika. Bora ni biashara.
Okay. Sawa, unaweza kuja Kakamega. Unaweza kuja Kakamega.
Say no more. Bora ujue kati yangu ni 20%. Tuongee jioni tupangane, sawa? In the meantime, tafuta mtu anaweza piga kipindi.
Haya, sasa itabidi umekufa tena. Juu uko na experience.
Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Polisi na ongo wamelaniwa, polisi na ongo wamelaniwa, polisi na ongo wamelaniwa.
Ai we, mimi hiyo siwezi. Hapo siwezi, hapo siwezi. Hata we mwenyewe umesikia vizuri huyu jamaa akisema ule mtu mwenye tutamua dedi lazima aende missing miezi kadhaa. Sasa mimi nitashughulikia hiyo maneno kama siko.
Basi itabidi tutafute mtu mwingine.
Nani? Nani? Unataka tena tuanze kuingiza mtu mwingine kwa hizi vitu sasa ndio tuharibu kabisa.
Hiyo kitu inahitaji tu mtu fala. Mtu anaweza sign hizo mapepa aniuke kama next of kin. Mtu mwenye hata tukirusha hawezi jua. Na mimi ukiniangalia hivi sina hata rafiki mmoja sahi. Nimejua. Niko na mtu.
Nani?
Kwenyanga khusihunga anga wakharura bulimi bwayunga kwenyanga buli.
Tulia, tulia, tulia.
Nanji mundu ulo nasha kukonya angonyera umujizi gwange. Kwizukana nukuyabere umundu tabu wetu. Ngoga nguranga nji onombera umujizi gugase.
Igoya gano. Rukuziru zia. Zie.
Mimi sijaelewa. Hebu rudia tena.
Sasa hizi ndio nilikwambia time wasting. Huyu hakuna kitu yote atatusaidia, kitu anaweza tusaidia ni labda tupeane.
Unajua Baba Msimbi, mambo mingi imeharibika hapa juu yako. Wakina wenyewe wameshikwa. Wewe mwenyewe hautaki kufanyiwa matambiko.
Alafu wanionyesha mambo ya insurance. Wala nikaambia hao wazee
Ah, tulia. Nikijitokeza hapo nje, huyo mtu ananitafuta nione, mimi nimeisha. Hivyo ndo unataka baba watoto wako auliwe? Hivyo ndo unataka my love? Sweetheart, hebu kwanza kaa hapa. Kaa hapa my love. Kaa hapa, kaa hapa. Oza, eh. Kwani hujui jokes? Wewe tulia. Okay, iko hivi. My love, unajua hiki tunafanya ni juu mimi nataka mimi na watoto wetu tukae vizuri. Mimi nataka tu saini hiyo kitu hapo, pengine tutashughulikia. Alafu in 2 weeks time mimi na wewe na watoto wetu tutakuwa Dubai.
Dubai.
Kwanza kwa helikopta.
Haraka ndio kudanganya ndugu yangu. Okay.
Na nikuulize Baba Msimbi, nikikufa nitafikaje Dubai?
Nilikwambia time wastage, hakuna kitu tunafanya hapa.
Hautakufa, huwezi kufa. Wewe sikia, tunahitaji pesa na hapa kuna opportunity. Wacha tukuchukulie hiyo cover.
Wametu abduction!
We, tukilelewa wewe. Nyamaza wewe. Ukipiga duru ndio tutafunguliwa.
Hii ni kama mnataka kulala hapa. Mimi nataka kuudhi hao mapolisi mpaka watuachilie, nyinyi amjali. Brain my friend, akili mtu wangu. Wametu abduction! Hata sijui kwa nini nawang'ang'ania na hata hamni support. Wacha nikae chini tuteseke sisi wote. Wacha nikae tuteseke sisi wote, si ndio?
Sukuma Januari na Odibets. Wekelea kwa Odibets app upate za kupiga Januari. Odibets, very nice.
Nikifanya hivi mjue wanakuja. Kuna mmoja hapa.
Munene, kama vile tumeongea, si mambo iko sawa sawa.
Yes. Hiyo maneno ikuwe ya mwisho na msirudie tena na nimewasamehe.
Ndio. Asante sana.
Haya, sawa sawa.
Haya, We, dada ya Nunu, twende.
Wewe, hata wasikia ndio huyo.
Alafu tuende Dubai.
Tutaenda Dubai.
Kwa hivyo utanunulia nguo mingi.
Aha, nguo nitanunua mingi.
Ice cream.
Hizo zote kitu nataka
Alafu tuende kwa beach.
Oops, sorry. Nilikuwa nakohoa, pole.
Utanipeleka beach.
kila siku. In fact, nyumba yetu iko hapo karibu na beach.
Haya, alafu tufanye harusi, si ndio?
Kitu nimesikia harusi. Tusianze kuwa unreasonable hivyo. Harusi naye sioni.
Oh, kwa hivyo nitoke hapo nje niambie hao wazee uko.
Tutafanya harusi.
Ni sawa, nimekubali.
Umekubali?
Nitasign lakini na wewe ukubali ufanyiwe matambiko. Unajua bibi yako kabi kako kale kamekuwa kama mwenda wazimu.
Shakila bado uko kwenda Nairobi?
Mimi nakwambia kuna mambo mingi. Ujaribu uharakishe ndio ile anasifikie watoto.
We tufanye hivi, eh? We tuharakishe tuondoke hapa. Unajua sijui kuna ka feeling tu, ni kuna na feel tu jamani kama ako area. We bwana tuende haki.
Sawa sawa. Sawa. Na ambuti ujue mtu hafai kujua histori. Mtu akijua histori hautainiona. Na hiyo story ya Dubai, mimi, wewe na watoto wetu haitaifanyika.
Hata wewe.
Awinja sijui histori. We tulia. We wacha tutakupigia simu ile siku tunataka kukutana nayo agent. Tutakupigia, usitupigie.
Don't call us, we'll call you.
Ni sawa, nitajaribu kunyamaza.
Si atujaribu, wewe nyamaza. Nyamaza, sawa?
Sawa, nitanyamaza.
Basi Tutuangalilie hapo kama kuna watu ndio tutoke na hii mlango ya nyuma.
Bwana.
Well, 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 well. Huh? What do we have here? My dear husband, Mkosti, my baby.
Wewe, huyu ni bwanangu, umesikia? Na amesema ananipeleka Dubai na pesa ya insurance.
Usimnyamazishe, mbona mnamnyamazisha? Nimesikia kila kitu mmeongea hapa. Sikia. Plan hivi mnaniingiza ama niende niambie hawa mko hapa ndani. Si nenda tu na.
Tulia.
Aya, good basi. Kwa hiyo deal ya 20 million mnanipatia ngapi?
Nocturnal boy.
Why? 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 Why?
Mchezo wa town.
Na ndio nilikuwa nashindwa udema. Amejisukuma maje? Ameji? Na ndio nilikuwa nimeuliza huyu dem ameni. Acha nichukue tena.
Haya, utakuja Vihiga.
Kwa ilikuwa genuine.
Itsindumba tsingoma ebusi bindu khulomba alala khulahonga.